Leza TV, sahani ya jamii.
Sasa watu wangu wa Leza TV, nishawaonyesha mashamba jinsi yako huku Canada, na nilipita mashambani nikawaonyesha mashamba na viwanda. Sasa leo pia nikiwa katika pitapita zangu nitaka niwaonyeshe jinsi kazi za kujenga huwa zinafanyika. Hii ni baadhi kati ya zile ambazo nitawaonyesha kwenye hii video. Hii hapa ni nyumba inajengwa. Unaona mashini ndio nyingi sana kwenye ujenzi. Hizi mashini ni za kupandisha mafundi juu wanapoenda kufanya ujenzi. Nyumba yote hii kubwa unavyoiona hapa imejengwa na chuma na mbao. Hakuna tofali hapo. Simiti imehusika padogo sana kwenye huu ujenzi. Lakini unachokiona ni mashini na mbao. Kuja upite huku chini. Mashini na mbao, cross faster faster wewe. Unaona? Hizi ni mashini za kupandisha mafundi juu. Inatumika simiti kidogo sana, yani nondo, kokoto inatumika kwenye kutengeneza hizi pila peke yake kama hapa. Nadhani unapaona vizuri. Sema kuna jua inapiga maana bado ni asubuhi mapema sana. Lakini hii nyumba ndio inajengwa. Nitawaonyesha nyingine tena ambayo iko maeneo ya karibu ambayo pia inajengwa. Let's cross. Nitawaonyesha pia nyingine, nadhani mtajifunza kitu. Unaona kwa juu hizo ni mbao. Hizi hapa ni mbao zinafungwa fungwa huko kwenye kutengeneza mabalkoni na vitu kama hivi. Nyumba nzima imezungukwa tu na hizi mashini. Wajenzi wako ndani wanapambana pambana na kazi yao humo ndani. Kwa hivyo hivyo ndio kuko. So tutajifunza tena baadaye katika video nyingine itakayofuata. Nadhani unaweza kuona hivyo ndio kunajengwaga. Ujenzi unaendelea huko ndani. So endelea kukaa hapa Leza TV nikuonyeshe nyumba nyingine sasa vile wanafanya kazi kabisa na mafundi vile wanahusika kazini. Yeah, watu wangu wa nguvu wa Leza TV, sijui kama utapata picha vizuri ya ujenzi hapa. Hawa ni mafundi wako kazini wanajenga hii nyumba hapa. Nimekwambia huko ni vyuma, mbao, mchanganyiko, mashini za kupandisha mafundi. Kuna fundi mmoja hapo ndani ya hicho kikitu anapandishwa pale, anafunga funga vitu hivyo. Kwa hivyo, lakini pia kuna mafundi wasaidizi ambao wanaitwa construction helper, na wengine yule wako juu kabisa pale. Nadhani unamuona huyu hapa, naye akiwa anafanya ufundi wake. Kwa hiyo kwa kifupi, unapokuja Canada kufanya kazi za ujenzi, hivi ndo zinafanyika. Sio kwa kubeba zege. Usiseme ati wewe unakuja huku utapandisha zege, hapana. Kila kitu unasaidiwa na mashini katika ufungaji wa vitu tofauti tofauti. Nadhani unamuona huyu hapa, mwingine yuko ndani, huyo ako kwenye hicho kidudu kichwa. Yaani nyumba inaguswa kila kona. Huyo ako juu, huyo anahusika na mambo ya juu pale. Yaani kwa kifupi, kazi inafanyika kwa kutumia teknolojia sana sana. Nadhani niko mahali ambapo jua inanipiga, niko against the solar, so siwapati vizuri. Kwa hivyo umeona kile kitu ambacho najaribu kukuonyesha kwamba ujenzi huku unafanyika tu kwa njia nzuri sana.
Yaani watu hawatumii nguvu sana kufanya maujenzi ujenzi yao. Namcheki huyo jamaa huko anahusika na mambo yake, mwingine anajenga pale. Kwa hivyo unaposema unakuja kufanya kazi za ujenzi Canada, zingatia kuja kufanya kazi kama hiyo. Video ni fupi lakini imekuelimisha.
Leza TV, sahani ya jamii.